Na mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na show yake ya Zari White Party ambayo itegemea kufanya siku ya jana tarehe 24 mwezi huu wa 6 2023, lakini show hiyo kwa mujibu wa ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni kwamba show hiyo ilibuma, show hiyo haikufanikiwa. Na mujibu wa Zari the Boss Lady anadai ya kwamba promota ndo amezingua kwenye moja ya show hiyo. Zari the Boss Lady ameomba samahani sana kwa wote ambao walijitokeza na hawakuweza kumuona, lakini kama haitoshi amewaahidi watakutana siku nyingine. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameandika, na ni ujumbe ambao umewasikitisha sana Team Zari the Boss Lady. Ujumbe huu umewasikitisha kinomanoma na kumpa pole nyingi sana Zari the Boss Lady baada tu ya kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Na sisi tukasema isiwe kesi, hebu acha tuonukulie ujumbe huu ambao Zari the Boss Lady ameuandika kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Zari the Boss Lady alianza kwa kusema kwamba samahani kwa wote waliojitokeza jana kwenye karamu ya wazungu huko Birmingham. Ukiona kuniona lakini hawakuweza, kuniona lakini hawakuweza. Kwa bahati mbaya promota hakufikia makubaliano fulani ya kimkataba na nimekatishwa tamaa kama kila mtu, kwa sababu nilikuwa nimekaa kwenye chumba changu cha hoteli nikisubiri, na baada ya ahadi nyingi haikufanyika. Ikiwa makubaliano ya mkataba hayakufanikiwa, majukumu hayawezi kufanywa. Natumaini kukutana wakati mwingine, natumaini kuonana wakati mwingine ujao. Zari the Boss Lady anadai ya kwamba kuna mambo fulani ya kimkataba promota hakuweza kuyatimiza, na yeye alisubiri sana akiwa kwenye chumba chake cha hoteli akiwa ameshajiandaa ili mambo hayo yatimizwe baada ya ahadi nyingi, lakini promota hakufanya hivyo. Show hiyo navyo, kwa mujibu wa ujumbe huu, inaonekana kabisa show hii ilibuma kinoma noma, lakini lawama nyingi zinaenda kwa promota kutokutimiza malengo na mambo ambayo alikubaliana kwenye mkataba yeye na Zari the Boss Lady, lakini amewataka samahani sana. Lakini moja ya jambo ambalo amewaambia wataonana siku nyingine, wakati mwingine ujao, amewaahidi. Kwa hiyo wasichoke kumvumilia, wasichoke kumsubiria. Zari White Party itafanyika tena kwa wakati mwingine. Zari the Boss Lady ameamua kuandika moja ya ujumbe huo safi kabisa ambao ameutuma kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa maoni ya wadau mbalimbali, wengine wakisema kwamba walijua tu haitafanyikiwa. Si unajua watu kama hawa hawawezi kukosa. Wameweza kuandika komenti zao nyingi sana baada tu ya Team Zari kuiposti posti hii kwenye ukurasa wao wa Instagram. Hebu acha tupitie maoni mbalimbali ya wadau mbalimbali wameandika nini baada ya Team Zari kumpa pole nyingi sana Zari the Boss Lady baada tu ya show hii kubuma. Pia hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba pole my love, akaweka emoji za kusikitika sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba walitaka kumfanyia ushenzi, ni bora alivyokataa, maana kikuu maana angekubali, kikubwa imekula kwao. Walitaka kumfanyia unyambisi fulani Zari the Boss Lady, lakini naye akawaambia mimi ni mtoto wa mjini, mimi ni mtu ambaye nimekulia town, kwa hiyo vitu kama hivi navijua. Kwa hiyo akawaluka Zari the Boss Lady. Kwa hiyo asala ni kwao waandaaji, asala ni kwa promota. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hapa dada wa taifa amepata fimbo ya kutuchapia jamani, tutaficha wapi sura zetu? Na tulimwandama kwa kusema ya kwamba eti hawezi kuingia London na kufanya show yake. Show imebuma sasa, tunafanya nini jamani? Hebu tujuzane kwanza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atazungumza nini, sisi pesa tunazo.
Atazungumza nini jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba all in all wako salama wote. Hakika kila mmoja anataka haki yake. Kama haki yako haikufika kwa wakati, basi na haki yao inapaswa isifike kwa wakati. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa timu fulani sasa, timu makasiriko, najua wako wanajiandaa kuandika maoni ambayo hayafai kwa jamii. Timu makasiriko, naambiwa kwamba mko mnajiandaa kuandika maoni ambayo hayafai hata kwa jamii jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba nimependa tu hii jamani, nimependa sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zari, kikubwa urudi salama jamani, kikubwa urudi salama Zari the Boss Lady. Lakini huyu akaja akasema kwamba tunakupenda sana Zarina wetu, tunakupenda sana Zarina, Zarina wetu. Maoni ni mengi, hebu andika maoni yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.